Yes, mwanamichezo na mwanafamilia wa Sport Mtaa TV, na ikiwa ni mara yako ya kwanza unafuatilia channel hii ya Sport Mtaa TV, na kusihi tu kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata habari za michezo kutokea channel yetu hii pendwa ya michezo, ama kuwasha alama ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo kutokea Sport Mtaa TV. Na usisahau tu kulike, kucomment na kushare kwa watu mbalimbali ili habari hii ya michezo iweze kuwafikia watu wengi sana. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa Hans Rafael 14, yeye ameweza kuandika deal done, Moussa Balla Conte is green and yellow. Na ameendelea kuandika, niko hapa kuthibitisha asubuhi hii Yanga wamekamilisha usajili wa kiungo wa CS Sfaxien Moussa Balla Conte mwenye umri wa miaka 21 kwa mkataba wa miaka 2. Na baada ya vita kubwa kati ya Yanga na Simba usiku wa jana, rais wa Yanga alituma ofa kubwa zaidi kwenda kwa Conte na CS Sfaxien, na ofa hiyo imekubaliwa na pande hizo mbili. Hivyo asubuhi hii dili limekamilika pande zote. Conte ameahidiwa na Yanga kupewa gari, nyumba ya kuishi na mshahara mnono, huku akihakikishiwa nafasi ya kucheza kikosini, kitu ambacho amekubaliana nacho. Simba waliweka ofa mezani, ila changamoto walitaka kulipa hela hiyo kwa awamu mbili, kitu ambacho CS Sfaxien wamekataa. Hivyo Yanga wamekubali kulipa hela zote kwa awamu moja na CS Sfaxien wamekubali biashara. Moussa Balla Conte ni kijani na njano. Ameweza kuandika hivyo Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kupitia ukurasa wake wa Instagram wa usajili na Hans Rafael 14, mchambuzi kutokea Crown FM Crown TZ. Yeye ameweza kuandika hivyo, watu wengi wakiwa wanamuita kwamba ni Fabrice wa Tanzania. Anatoa tetesi mbalimbali za usajili za timu mbalimbali, Yanga, Simba, Azam na timu zingine. Kwa hiyo endelea tu kufuatilia habari za michezo kutokea chaneli hii pendwa ya Sport Mtaa TV kupitia YouTube. Usisahau tu kulike, comment na kushare. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuwasha alama ya notification ili wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali za michezo. Na ikumbuke mchezaji huyu ametajwa sana na timu hizi mbili ya Yanga na Simba. Hadi leo hii kutimiza jambo lao Yanga kumchukua kiungo huyu, japokuwa Simba walikuwa wakimhitaji zaidi mchezaji huyu. Lakini kwa upande wa Simba wamefeli kutokana na kutolipia kwa awamu moja ile ambayo ilikuwa ikihitaji CS Sfaxien. Lakini kwa upande wa Yanga wameweza kukamilisha dili hilo na amekuwa mchezaji wa Yanga kwa kumpa mkataba wa miaka 2 kuitumikia Young Africans pale mtaa wa Jangwani. Hivyo basi Moussa Balla Conte mwenye umri wa miaka 21 ataitumikia Young Africans kwa miaka 2 akitokea katika timu yake hiyo ya CS Sfaxien. Kwa hiyo atakuwa ni mchezaji wa Yanga kwa miaka 2, mkataba wake ukieleza hivyo. Lakini pia ameahidiwa kupewa gari, nyumba ya kuishi na mshahara mnono kutokana na mkataba aliosaini. Vyote hivyo ataweza kukamilishiwa akiwa klabu ya Young Africans. Na hivyo ni habari hizi za michezo zinaendelea kujili tetesi mbalimbali, kwa nakusihi tu kukaa karibu na channel hii ya michezo ya Sport Mtaa TV, kwa sababu inakugea updates mbalimbali za michezo, lakini pia unapata kupata uchambuzi mbalimbali kutoka channel hii ya Sport Mtaa TV. Basi nikutakie siku njema, lakini pia usisahau kukaa karibu na channel yetu hii pendwa kabisa ya Sport Mtaa TV. Asante na nikutakie siku njema.